Ambao ni waajiriwa, tuwaombeni sana, wekeni kwanza, mtangulizeni Mungu kwenye kutimiza wajibu wenu, lakini uadilifu utangulie zaidi. Sambamba na hilo, tunatambua kwenye huduma ya afya wagonjwa waga tunatofautiana tabia na mienendo na kila mmoja. Hivyo basi, nyinyi ni wataalamu na mimi ni wazuri kwenye kukopeshwa milioni moja moja ambazo hazituletei tija. Siku zote hizi milioni moja moja unaokopesha vijana watano, unaokopesha milioni 1. Miongoni mwa watu ambao marejesho yao ni magumu na wameingiza hasara ili taifa ni hao wanaokopeshwa fedha ndogo. Tuwaombeni sana. Twendeni sasa tukakopeshe fedha nyingi kwenye miradi ambayo inatija, miradi ambayo itatengeneza ajira kwa wale wanufaika wa kikundi, lakini nje ya vijana wa vikundi. Mfano, tumeweza kushuhudia kikundi cha ufugaji. Kikundi hichi sisi binafsi kwanza tumekiridhia na tumekipenda mno. Ushirikiano muongeze, lakini yote kwa yote tunajua katika mradi mkubwa kama huu unapotokea, kwanza kuna fursa zinazotokea za muda mfupi, za muda na za muda mrefu, za kudumu na sio za kudumu. Tuwaombeni mno fursa ndogo ndogo zinazopatikana maeneo haya, wanufaikaji wa kwanza tunawaomba sana wananchi wanaozunguka.